Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Carrymastory hapa,
Dada mwenye stori zake in town.
dada mwenye stori zake in town bwana Carrymastory.
Hajawahi kuishiwa hata siku moja. Japokuwa ni mchumi, wanakwambia anaweka hela mbele kwanza kuliko kitu chochote.
Nani?
Carrymastory. Unajua oh, Mchaga sijui huyu mtu wa Arusha huyu.
Mchaga.
Penda pesa sana. Yuko vizuri sana. Anatafuta hela, dada anapambana kutafuta pesa. Ndio maana
Na ni moja kati ya madada ambao wanatakiwa watolewe kama mfano.
kabisa.
Sio mnamlenga Zari tu, wakati pia kuna wengine nyumbani.
Kuna wadada hapa Tanzania ambao wako vizuri, ni wadogo lakini wanapambana kila siku, maanake ana hakika kuingiza hela, sio kutoa hela. Na unashauriwa katika maisha, unapoamka asubuhi, ewe mwanaume au binadamu yeyote, ukienda sehemu yoyote kwenye mishemishe, kama umeenda na shilingi 5,000, hakikisha basi unakuja na shilingi 5,500, maanake usipunguze hela bali uongeze hela. Ndio maisha yanayotakiwa hivyo.
Na kula umeshakula.
Nakula umeshakula, umeenda na 5,000 urudi na 5,500. Hayo ndio maisha yanayotakiwa, lakini sio unaenda na 5,000 urudi na buku, maanake wewe unaenda backward, sio forward tena. Ndio maisha, lakini wengi tunaishi hivyo, tunaenda na hela tunarudi bila. Unafika unaanza unapiga miayo, yani unajua zile. Maisha ni changamoto sana.
Aisee. E bwana, kidogo mimi sauti yangu ina kwaruza kwaruza, sijui nimekaa kimya muda mrefu.
Naona hapo labda ni tatizo la kuongea sana. Sometimes inatokeaga, unajua unaongea sana mpaka sauti inakauka.
Umbea mwingi.
Kuna wengine bora yako, kuna wengine ambao labda kwenye mpira unaenda kushangilia mpira, unakutana mwanzo toka dakika ya kwanza imeanza mpaka dakika 90 zile, yeye anaongeaga tu, akija kesho yake ukiuliza mambo vipi, safi, sauti imeshapotea, yani haitoki kwa sababu ya kuongea. Unaenda na wewe kwa sababu ya umbea sana, unaongea sana, ndio maana unajikuta sauti inapotea, unakuja kuwa bubu kabisa, eh?
Na wewe mwisho wa siku nije nisutwe.
Unakuwa sauti haitoki.
E bwana, hapa Kigogo bwana, tumetoka kuwaletea kwamba ameonekana kumshambulia Diva kupitia akaunti yake ya Twitter kwamba somesheni mabinti zenu asije kupata aibu kama hizi, kwa sababu Diva alishagawahi kusema kwamba katika maisha yangu sina mpango tena wa kuajiliwa. I need to focus on biashara zangu. Tunashangaa leo hii Diva ameenda Wasafi. Carrymastory akaja akasema oho, kumbe alishaga sema hataki kuajiliwa tena. Jamani, tuwage na akiba maneno. Wabongo tunapenda sana kujimaliza.
Alafu mwisho wa siku unarudi kule kule.
Kwamba jamani, tuweni na akiba maneno.
Ya maneno kweli kabisa.
Wabongo tunapenda sana kujimaliza.
Mtu anaongea mpaka anamaliza kabisa yote. Si ni nini kwanza sitokanyaga tena kwako, afu mwisho wa siku unamwona mambo sasa hapo niende wapi tena kama mshikaji nishamwambia hivi. Mambo mbona sio mazuri kwangu.
Huyu hapa akaja akasema kwamba wale ambao hamjaona video inayodhaniwa kuwa ni ya mtu na mamake, fanya kunicheki hapa kwenye status, nimekuwekea. Pumbavu kabisa.
Kwenye status Insta story ya manake au?
Jinga kabisa.
Mbona mnakuwa tabia mbaya sana jamani.
Jinga kabisa.
Mbona tabia mbaya sana hizi?
Mtakiwa kata kamatwe.
Kuweka ndani wote hao.
Na hiyo Tanzania, Tanzania underscore beauty underscore couples.
Watangaza
Huyu mwingine sasa kwamba maneno sio Bible wala sio mashafu. Kwa sababu kwamba ni si biashara ndo uchawa, kwamba si biashara ndo uchawa. Amesha hitimu sasa.
Kwamba uchawa ni nini? Si biashara ndo uchawa.
Kwamba si biashara ndo uchawa.
Kashahitimu sasa masomo au?
Anamaanisha kwamba si biashara ndo uchawa. Ameshahitimu sasa.
Okay, kwamba anasema kwamba kasomesheni nini nini labda.
Sasa yeye alikuwa ameenda kusomea biashara yake uchawa.
Uchawa kamaliza.
Ameshahitimu, amepata kazi.
Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba hujafa hujaumbika, wekeni maneno ya kesho, hujui nani atakusaidia.
Usitukane watu.
Ngoja. Sema, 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 sema wengi.
Hujui
Kuna misemo ambazo mtu bwana ukiishi nazo unaweza ukaishi hivi.
zinaishi.
Ndio maana hata marasta, ndio maana marasta wanaishi na amani sana wale jamaa.
Fresh peace. Sana ya ja fly ya ja fly base ya ja peace and love. Yani yule anakuambia galasi last akiwa hata anagonga mlango akajitambulisha nani wewe? Afu anajitambulisha. Unaweza kumwambia mbona kama mpo wengi? Kumbe ni mmoja tu ya ja la safan sha ya ba, kumbe ni yeye tu anataja ile ule mwanzo introduction ile, afu asema ya, afu anataja na jina lake, unasema mbona mpo wengi sasa? Ni mimi peke yangu ja.
Kuna mtu mmoja bwana, nilikuwa nasikiliza rasta mmoja anasema kwamba sisi marasta hatunaga me and you. Tuna me and me.
Me and I. Me and me.
Me and I.
Okay.
Me and I. Me and I. Yani maana yake ni kwamba wewe na yeye ni kitu kimoja.
Yeah.
Lakini unaposema me and you maana yake Nyie ni watu wawili tofauti, kwamba kuna yeye na kuna wewe. Lakini yeye Marasta anasema ni me and I.
Okay.
Jamani nikasema nimenyosha mikono. Wacha tukae na imani zetu. Unasema kwamba anasemaje? Kaumbuka. Sasa kwamba irudiwe sikuwepo alivyosema Kigagula kuwa hataki kuajiliwa. Kwa sababu kwamba biashara iko wapi jamani? Alikuwa anatuzuga tu, kumbe ni njaa ni mbaya sana.
Okay. Na ni Diva anaziona hizi zote. Ila itafikia tu watu watamzoea. Unajua Watanzania uzuri wao huwa ni kama vile ni watu fulani ambao wanalipukaga na jambo kwa wakati. Kwa mfano leo ikitokea issue fulani wataishadadia sana, atakopa kama 2 days au 3 days, alafu mwisho wa siku wanakuja wanaipotezea. Kwa hapa hivi Diva mimi naamini jana wameweza kumuongea toka jana usiku, leo watamuongea kesho, kesho kutwa mambo yanaisha, anaendelea na shughuli zake kama kawaida.
Huyu mwingine sawa kwamba aha, huyu dada bwana alisema yeye alitangaza ataenda Konde kwamba aha, huyu dada hana msimamo, na yeye alitangaza ataenda Konde Gang, mara hataki kuajiliwa, yani she is totally ndubira kuwili.
She's totally ndumila kuwili.
Ndubira kuwili, unajua zile nyoka za ndubira kuwili zinang'ata huko na huko.
Zinatembea sehemu. Sawa sawa. Kwamba huyu ni ndumila kuwili. Na ashawahi kusema kipindi, nakumbuka kipindi kile watu wanajua sasa hivi anachokifanya ni kufufua makaburi ya Diamond kuhusiana na Diva, wanafufua makaburi ya Diva kuhusiana na Diamond. Kwa hiyo sasa hivi ndio kilichobaki hicho. Ashawahi kusema kwamba Diva hakuna msanii bora kama Harmonize. Kipindi kile Harmonize anafanya launching album yake ya nini ile Afro East. Alisema kwamba hakuna msanii Tanzania hii, Harmonize ndio best, ndio msanii bora. Hakuna mwingine. Lakini tena baadaye wanatafuta tena kuna interview anasema kwamba Diamond ndio msanii bora. Kwa sababu huyu hapa anatanga tanga, tumweke wapi?
Njaa.
Kwa hiyo anasema Diva, maana yake alisema huyu tena baada ya miezi kama kadhaa tena akaja akasema Diamond ndio msanii bora, maana yake anayumba yumba, hana msimamo.
Huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba sema Diva kipele chake kiko sehemu mbaya, ukimgusa kidogo tu kinamwasha. Huyu mwingine anasema kwamba mbona Lavidavi zbosi, kwa sababu kwamba Kigogo ana baraa sana. Huyu mwingine anasema kwamba wanahabari baadhi yao ni wanasiasa waliochangamka,
Wanahabari.
kwamba wanahabari baadhi yao ni wanasiasa waliochangamka, kwamba hawa wanasiasa
Okay, waongo. Sio siasa ya uongo uongo.
manake waongo, Diva the Boss kwa muongo.
Ni miongoni.
Huyu mwingine anasema kwamba ai, kumbe Vanessa mimba kubwa tu jamani. Nimeona kwamba nimeona kwenye Insta story ya Rotimi.
Okay.
Wacha tuingie kwa labda kweli ana mimba. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.